Habari mfuatiliaji wa Lutanana Media, leo ni wakati mwingine tena tumebahatika kukutana na Muhidini. Yeye ana simulizi inayohusiana na matukio mbalimbali ya wizi, ukabaji na mengine ya matumizi ya dawa za kulevya, na kimsingi yeye kwa sasa ni mtu ambaye anajihusisha na uelimishaji wa jamii kuhusiana na madhara yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya na madhara ambayo mtu atayapata endapo atajihusisha na mambo ya ukabaji, wizi na kadhalika. Kwa yule ambaye anatufuatilia, fahamu kuwa lengo la kipindi hiki ni kuelimisha zaidi jamii na kuiasa jamii kuweza kuepuka tabia zinazofanana na hizo ambazo zenye madhara katika jamii. Moja kwa moja nimkaribishe ndugu yetu Muhidini, na nikusisitize tu na nikuombe mfuatiliaji wetu wa Lutanana uweze kusubscribe chaneli yetu kwa yeye ambaye bado ni mtazamaji mpya, na uweze kufuatilia vipindi vyetu kila ambapo tunapandisha video zetu. Moja kwa moja nimkaribishe katika kipindi. Karibu ndugu Muhidini, na unaweza ukatutambulisha jina lako kamili, unaweza ukaanza kutusimulia simulizi yako, watu wanaokufuatilia waweze kufahamu.
Asante sana, asante sana ndugu mwandishi,
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Muhidini Nasoro Waziri, mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam hapa. Nilizaliwa hapa hapa mkoa wa Dar es Salaam na nilipata elimu yangu ya msingi katika shule ya Mzimuni iliyopo Magomeni Mikumi pale. Pale nilibahatika kumaliza elimu yangu ya msingi. Baada ya hapo nikaenda kujiunga na sekondari eneo ya Yombo Vituka sekondari. Pale nilisoma mpaka kidato cha pili. Kwa bahati mbaya sikuweza kumalizia masomo kutokana na changamoto za kifamilia. Kwa hiyo baada ya kushindwa kuendelea na masomo pale, ikabidi nirudi mtaani. Mtaani tena nikawa na changamoto kwa sababu umri wangu bado ulikuwa bado mdogo. Kwa hiyo na ajira nayo ikawa ngumu. Kwa hiyo sasa nikakaa sana mtaani pale. Mtaani tena kwa kipindi kirefu, nilisota sana mtaani. Baada ya hapo sasa ikabidi ikawa haina jinsi, kutokana na changamoto za maisha, nikajikuta najiingiza kwenye makundi. Kwa hiyo nikawa naishi kwa makundi makundi, maskani ndio akawa ndo maisha yenyewe, kwa uvutaji wa bange, kwa hiyo ndo akawa maisha yangu. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kusota muda mrefu mtaani, kweli kuna ndugu yangu mmoja alinifanyia mpango, bahatika kupata barua.
Tumeishia pale ambapo wewe ulikuwa sasa umemaliza shule na ulikuwa ndo bado hujajua nini ambacho unaweza kukifanya kwenye maisha yako.
Ndio.
Tuendelee kuanzia hapo.
Kwa hiyo sasa kawa pale nikawa wakati mgumu pale mtaani, maisha yakawa magumu. Unajua maisha ya mtaani tena una ajira, una kazi. Kwa hiyo ikabidi ndo unaishi kwa vibarua vibarua tu, mara vibarua. Wakati mwingine sasa unashawishika mpaka kufanya vitendo vya wizi, mara umeiba hapa, mara umeiba pale, maisha yakawa hivyo hivyo, changamoto changamoto. Kwa hiyo baada ya kukaa muda mrefu, na ndugu yangu mmoja naye akanifanyia msaada, akabidi akanitafutia kibarua kidogo, anafaa kibarua cha kuchimba chimba mitaro hivyo kidogo, maisha yakawa yanaenda kidogo, nikatulia maisha maskani maskani tena nikaachana nayo, nikatulia katika shughuli zangu. Kwenda kwenda shughuli yenyewe ikawa ya mkataba, kwa hiyo mkataba ulivyoisha, kwa hiyo ikabidi tena nikarudi tena mtaani, maisha tena yakawa magumu. Baadaye tena nikabahatika kupata kazi ya cleaner, mambo ya cleaner kwenye kampuni fulani. Na nakumbuka tulikuwepo Mabibo Hostel.
Kipindi hicho unakumbuka ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa na miaka kama 28 hivi.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa mwaka 2000 kama 2000, 2000, 2000, 2002, 2000.
Ah, sawa, tuendelee.
Kwa hiyo nikawa pale Mabibo Hostel fanya ile kazi na ile kampuni, nimefanya sana ile kazi, unajua kazi za mikataba. Ile kampuni pale tenda yake ilivyoisha, Kwa tena kawa kazi tena pale kawa hamna. Kwa hiyo ikabidi tena nikarudi tena maisha ya mtaani. Akaa mtaani ikawa tena haina jinsi. Ikabidi sasa nikatafuta kibarua cha ulinzi. Nikawa nafanya kazi za ulinzi. Fanya kazi za ulinzi, kumbuka nilikuwa chuo kikuu. Fanya pale kazi za ulinzi kwa maprofesa wale, madokta wale. Bahati nzuri na mimi nikawa mwaminifu pale kwa wale madokta wale, mabosi wangu nilikuwa naenda nao vizuri sana. Sababu nakumbuka wale mabosi zangu nilikuwa naenda nao vizuri mpaka ikawa inafikia mtu ananiamini, umeona? Niamini labda anipeleka kwenye nyumba yake, labda anajenga sehemu fulani, maana hapa kwangu na kile ilikuwa ni flat ile kwa wale mabosi wapo kama watatu wanne hivi. Kwa hiyo wote bahati nzuri walikuwa wamenikubali, wanipeleka mpaka kwenye site zao ambao kwenye nyumba zao wanazojenga. Nakuta hadi bosi anakuuliza wakati mwingine, bwana, unaona pale sasa unaweza kufanya plani gani pale, tufanye biashara gani, labda hebu nishauri. Namwambia bwana, moja mbili tatu. Kwa nikawa nimetulia nao vizuri. Nakumbuka pale kaka, nilikuwa na mpango, kuna nilimpata mwenzangu mwanamke, unaona. Kwa hiyo tulikuwa yupo tayari kuishi pamoja. Kwa hiyo baada ya kukaa pale kufanya zile kazi, unajua tena mambo ya ujana, maana mimi maisha yangu siku nyingi sana toka labda nasoma nilikuwa ndoto zangu labda safiri, unaona. Kwa nilipokaa sasa na unajua kipato chenyewe kidogo, nakumbuka kipindi kile mshahara wenyewe ulikuwa sijui 40,000 au 50,000 hivi. Kwa hiyo nikaona sasa hapa sio kweli nianze maisha hapa, sema juu nioe kwa hela hii, nikaona hata itakuwa sio. Kwa hiyo ikabidi pale nikachanga changa hela yangu pale ndoto zangu za kusafiri ili nisafiri. Kwa nilipochanga changa pale nikaamua niende zangu kusini South Africa. Kwa hiyo pale mabosi zangu wale kidogo niliwadanganya, bwana, mimi nasafiri kidogo na Morogoro kidogo na
Mawazo ya kusafiri kwenda Afrika Kusini yalikujia vipi mpaka ulifikiria kwenda Afrika Kusini? Changamoto ilikuwa ni nini na ni nani ambao mlikuwa mnashauriana
Mawazo hayo nilikuwa nayo kama nilivyosema mwanzo, yani ndoto zangu nilikuwa naweza kutokana na yale makundi nilikuwa nakaa maskani, unajua bwana, ukaa maskani nayo mnakaa maskani, bwana fulani kaenda na mtu karudi, umeona, kaenda kachukua labda meli huko karudi, ipo vizuri, au uko naye maskani.
kwenye huo mpango? Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mara umesikia bwana fulani kaenda kafanikiwa, labda wenyewe wasema kudondoka, kadondoka labda nchi fulani bwana, Japani wapi yupo anaishi kweli, mara zimetumwa picha maskani pale, mmeona wala tulikuwa tunakaa nayo. Kwa hiyo pale kila mtu wa maskani kidogo naye anakuwa na ile shauku naye anataka kusafiri.
Sahihi.
Basi hata baadaye nilipotulia wakati nafanya vibarua bado ndoto zangu zikawa zile zile, yaani nikiangalia kipato chenyewe kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo hata yule mwenzangu naye alikuwa yupo tayari kusema kweli tu tuishi. Lakini mimi kila nikiangalia na kipato chenyewe kidogo hichi, hapa itakuwa ngumu bwana, kwenye mpango tu safiri. Kwa hiyo nilipokwenda kwenda nilipochanga changa ile hela, ikabidi pale kidogo nikaleta uongo pale kidogo. Bwana, mimi nasafiri kidogo, naenda Morogoro kidogo, naomba mnipe wiki moja. Hapo wale wakaniruhusu, sababu walikuwa wamenikubali sana wale mabosi zangu.
Yeah.
Kwa hiyo wakaniruhusu.
Ulikuwa unalipwa vizuri, ulikuwa unafanya kazi vizuri na walikuamini.
Nilikuwa nafanya kazi vizuri sana, kipato ndio bado kidogo, lakini walikuwa wananisamini sana kusema kweli. Walikuwa wananisamini sana.
Sawa. Sawa.
Eh,
Sasa tumeishia hapo ambapo sasa ndo ulikuwa unataka kusafiri kwenda Afrika Kusini na mabosi zako kuwaeleza ukweli kwamba unaenda wapi, bali uliwadanganya kwamba unakwenda Morogoro.
mm, eh, mm, mm, eh, mm, mm.
Tuendelee kuanzia hapo na kuendelea.
Kwa hiyo sasa wale mabosi kusema kweli nilikuwa naishi nao vizuri, nilikuwa naishi nao, walikuwa wananikubali sana. Kutokana pale mambo mkono mkono nikawa sina, umeona eh? Mabosi kasahau kitu chake kidogo bwana, usahau gari nini pale, naangalia nyumba zao pale, nyumba yao wanapoishi salama, kwa hiyo wamenikubali.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikaona nikiwaambia mimi naenda hivi itakuwa maswali mengi.
Mm.
Kwa hiyo nikabidi nikawaambia bwana, mimi nasafiri kidogo naenda Morogoro. Kweli na hela kidogo wakanipa, wakaniruhusu. Kwa hiyo pale kuna rafiki yangu mmoja alikutana naye anakaa Mtoni, tulipanga naye safari pale pale, tukafanya mpango kasafiri, tukapitia Mtwara,
Yeah. Sawa. Sawa.
Mtwara, Mozambiki, Mozambiki mpaka tukafanikiwa kuingia.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Kipindi sasa ndo mnaondoka mnaenda 2008.
Ile ilikuwa 2008. 2008.
Rafiki yako huyo ni mtu ambaye mlikuwa mnafahamiana naye mtaani,
Yule alikuwa anafahamiana naye, lakini yeye alikuwa kule, alikuwa anaishi kule. Kwa hiyo akarudi.
alikuwa Eh,
Kwa hiyo aliporudi na mimi nikaona kwa sababu mimi njia sijui. Kwa hiyo nilivyo mambo yangu huko tayari ikabidi nimshtue. Na jamaa akaniambia basi sawa. Umeona? Kwa hiyo ikabidi tukasafiri.
Sawa.
Safiri pale, nashukuru Mungu tulifika salama. Tukaingia, tulifikia Durban, maana jamaa alikuwa anaishi Durban.
Sasa ni vizuri ukatusimulia historia yako ulivyoanza safari kuanzia Dar es Salaam, michakato yote labda ya kukata pasipoti, ya kukata nini, na kama mlipita njia za kimagendo na nini, ni vitu ambavyo watu wangependa wafahamu kwamba mlianzaje mpaka mnafika Durban, kwa sababu ni safari ndefu.
Kwa pasipoti safari ndefu, sawa.
Yeah.
Kwa pasipoti yule mwenzangu alikopo aliporudi kule, alipokuja huku ndo akaja kufuatilia pasipoti kwa sababu alikuwa alienda kwa njia za panya. Kwa sababu alikaa kama miaka 5 6 hivi. Kwa hiyo alivyorudi kidogo hela akawa nayo, kwa hiyo akafuatilia pasipoti. Sema kutokana na mimi hela yangu ilikuwa ndogo, nilikuwa sina hela, ikabidi nikachukua temporary tu ndogo ile ya East na Central Africa ile ya Malaysia.
Eh.
Nikakata ile temporary, unaona. Kwa hiyo ndo tukasafiri. Kwa hiyo ndo hivyo tulisafiri kwa basi tu.
Mlisafiri kwa njia gani? Kwa basi.
Na basi hapa mpaka Mtwara, ile Mtwara njia ya kusini, njia mbovu mbovu ile. Unaona Mtwara Masasi, Masasi mpaka tukaja kuvuka Mueda, kuna kijiji kinaitwa Mueda. Kwa hiyo tulipovuka pale naingia Mozambiki, ingia Mueda pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale katika harakati za kusafiri safiri kweli nikutana na maaskari kweli, kama tumepanda kwenye basi yake inaonyesha pasipoti, mimi naonyesha temporary. Lakini temporary ikawa ina shida kidogo, maana wale wanapata chance wale maaskari kidogo. Umeona? Kwa hiyo kidogo hela nayo ikawa inatoka. Nashukuru naye rafiki yangu yule kidogo alipokuwa hela alipokuwa nayo mfukoni.
Eh.
Kwa hiyo nakumbuka kweli tulisafiri, tulichukua kama siku 4 hivi. Siku 4 mpaka tunafika Maputo. Na Maputo pale nakumbuka sasa tulifika Maputo pale nakumbuka katika kuvuka kivukoni, maana kuna kivuko kama cha feri pale. Labda unatoka labda feri kule unaenda za Kigamboni, ambao unaenda kupanda gari za kwenda boda ya South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa pale tukakutana na maskari. Kumbuka nilikuwa na hela yangu nilipigilia ndani huko kama randi 200 hivi. Kwa hiyo yule mwenzangu alipoonyesha, tukakutana na watu wengine kama wawili na wabongo wenzetu na tunataka kuvuka wote. Bahati nzuri wale wote walikuwa na pasipoti. Kwa hiyo kuonyesha wenzangu wale, pasipoti wanazo. Mimi templari, templari wale wakanichenjia wale maskari. Mimi wakanibakisha.
Hiyo ni Maputo hiyo.
Na hiyo Maputo.
Eh.
Bado wakanipeleka kwenye posti yao. Wenzangu wale naangalia tushakata tiketi za pantoni ile. Wana wenzangu wale pantoni nayo inang'oa inaondoka. Sasa pale nikapagawa kidogo. Mimi nje ndo sijui. Umeona? Pale nikapagawa nikaingia off. Kwa kuna huko wale wazee kwa somesha somesha hivi na hivi na lugha yenyewe hatuelewani, unajua tena. Maana mimi English yenyewe ya kubambia bambia na wale English nao hawajui. Umeona? Portuguese sijui. Kwa hiyo kuna huku wakachukua ile randi 200 yangu. Wakaniacha mweupe. Hapa nimepagawa, nimesimama ile pantoni ishaondoka. Sema kwa kuna vipantoni vingine viboti vidogo na. Kwa nipo sijui na coin ile nakumbuka. Nikakata tena tiketi nikapanda kile kiboti kidogo. Kwa hiyo napanda Maputo ndio tunavuka.
Hiyo sasa ndo unapanda Maputo eh? Na hapo jamaa yako yule ameshaondoka, amekuacha.
Wao washavuka hapo ng'ambo ya pili. Yaani mimi kama nipo Kigamboni, wao wako feri tayari, wapo feri. Kwa na mimi nilipovuka bahati nzuri kuangalia angalia nikawakuta. Vipi vipi, na nikawaelezea nini? Wewe umechukua hela, umechukua bwana. Basi bwana. Ona sawa. Kwa hiyo tukakaa sasa, nikabidi tena mimi tena pale nishaishiwa sina kitu.
Eh.
Bahati nzuri pale tukapata gari pale, ilikuwa kama pick up ile.
Sawa sawa.
Ile pick up ile, yule mzee wa pale pale, yule mzee alikuwa ni pale pale mtu wa Mozambiki. Sema nakutana na trip pale. Waga naongea na maaskari wa boda pale wale wanajeshi wanakaa boda ya South Africa, labda kuna hela naona anatoaga ikifika pale, hata kama huna pasipoti, wale wana pasipoti zinaenda kugongwa, wasiokuwa na pasipoti kuna njia nyingine wanapita.
Sawa kabisa.
Wanapitisha njia ya panya, umeona?
Sawa.
Kwa hiyo sasa tukutana yule mzee pale, wakaongea naye, bwana sawa, hii mpaka Durban moja kwa moja. Sawa.
Kumbuka kipikapu chenyewe kwa kibovu hivi.